Na kusalimu mpendwa mtazamaji wa The SDA Youth Preachers, najua kwamba unaipenda kutoka DRC Congo. Tumekuja tupate kuona wazo la siku, ndipo tunalipata hapa katika kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3 fungu la 16. Ningependa uelewe kitu katika shairi hili. Kabla tuingie katika usomi wa shairi lenyewe, nitakualika kwa ombi. Tuombe. Tunakutukuza Baba yetu, njoo utawale nasi katika funzo hili kwa jina la Kristo Mwokozi Yesu tunaomba. Amen. Yohana fungu la 3 shairi la 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Ndilo neno la Bwana. Mungu akaupenda ulimwengu wote, akaipenda Afrika, akaipenda Asia, akapenda Ulaya, ulimwengu wote. Huyu ni Mungu aliye tofauti na miungu mingine yote, miungu ambayo iko na ubaguzi. Utakuta kuna miungu iliyo na ubaguzi, inawapenda weusi na isiwapende wazungu, wala inawapenda wazungu isiwapende weusi. Mpendwa mtazamaji, Mungu ambaye tunamtangaza hapa, yeye alipenda ulimwengu wote, na ndiye Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo. Alipoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, si mwingine ni Yesu Kristo huyu tunayemtangaza, ambaye wengi wamemkataa, wengi wanaweka mashaka juu yake. Huyu ni Yesu Kristo ambaye ukimwamini, wewe ni Mwafrika, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo mwenzangu, hautapotea. Unaweza kuwa umemwamini Yesu Kristo kwa njia isiyofaa. Mungu anakuita anasema umwamini Yesu Kristo, ukimwamini hautapotea. Ningependa katika somo zinazokuja tutajifunza Yesu ni nani, ili usipate kuwa umemwamini katika upotofu. Atakayemwamini asipotee, bali apate uzima wa milele. Mpendwa wa msikilizaji, unahitaji kumwamini Yesu Kristo ili upate uzima wa milele. Haitoshi wewe ni wa familia gani, haitoshi wewe ni tajiri, haitoshi wewe ni maskini. Wewe amini Yesu Kristo na kuahidi na kuhakikishia kwamba utapata uzima wa milele. Basi fatana nasi katika video zinazokuja. Mungu akubariki na kualika kwa ombi hili la imani. Baba yetu mtukufu, tunaomba ukubali tuweze kumwamini Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele. Bariki dada huyu, bariki kaka huyu, bariki mzazi huyu ambaye ameamua kukufuata Yesu Kristo. Kubali kuwa na baba huyu ili akikuamini apate uzima wa milele. Ndilo ombi letu kwa jina lenyewe la Kristo Mwokozi Yesu tunatumaini. Amen.